Kasongo, KP yuko kwenye matatizo.
Ah, Mungu wangu, matatizo gani tena? Mbona majanga hayaishi?
Kuna lile jamaa lenye mwili mkubwa lile linaloshirikiana na Kisai. Naona lipo huko ndani na hisi nataka kumzuru KP.
Ha, Mungu wangu, ila usijali, mimi na bastola ya Kisai niliokota. Hii hapa.
Safi sana, twende tukapambana naye, mshenzi mkubwa yule.
Hilo niachie mimi. Tukifika pale hakuna kuremba, tunampa za kichwa.
Asante sana ndugu yangu, asante sana. Kwa hiyo uhakika kabisa nitapona huu ugonjwa.
Ndiyo, japokuwa umechelewa kupata matibabu, na kama unavyojua matibabu yapo hapa nchini, na ndio maana hata mimi ilinilazimu nikae kwa muda mrefu nikisubiria hiyo antidote inayotoka nje ya nchi.
Asante sana kwa msaada wako ndugu yangu, asante sana.
Sawa, nafikiri twende nikakupatia hiyo antidote, maana tupo nje ya muda, na ukipitiliza leo, kesho hautoamka KP.
Sawa, mimi pia sitamani kufa, sitamani kufa kabisa.
Hautokufa.
Asante.
Aise, kumbe nina shabaha. Pole sana bosi wangu, bila mimi ningekuua hilo lishetani.
Nyamaza! Nyamaza.
KP, KP. Vipi, uko salama?
Nora, ndo mmefanya nini Nora? Ndo mmefanya nini?
Tumefanya nini kibaya kwani? Ili ni lijambazi linastahili kufa. KP. KP.
Vipi Kasongo, kuna nini?
Oya, nimemtungua jambazi risasi za mgongo. Tuf, tuf. We, kumbe risasi ni nzito sana eh?
Kwa nini umempiga sasa?
Si alikuwa anataka kumzuru KP, ndio ikabidi nimsaidie. Yaani nilivyofika sijauliza, nikazimimina kama Rambo. Jiki, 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 jiki.
We, usiniambie.
Una uhakika nisikwambie?
Hapana Kasongo, sijamaanisha kwamba usiniambie. Si unajua Bongo akisema usiniambie maana yake useme yote, usiache hata kimoja. Haya, nipe mchana.
Ehe, basi ndio hivyo. Nilikuta nimetuma hivi, nimemkaba KP shingo. Nikaona sio kweli, nikashika mjegeti. Za mbavu, za kichwa, za mbavu, za kichwa. Woyo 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 woyo.
Pablo, kwa nini umechagua kuja hapa?
Kwa sababu kila kitu kimeanzia hapa, mipango yote imeanzia hapa, hivyo nimechagua hapa ili kama tamati yangu itamatikia hapa. Ya Vera, kwa sababu ni ngumu sana kupambana na mtu ambaye humuoni ila yeye anakuona.
I remember your name. You go by your name. Pablo, 45 kitini. Hisia za katuni, tabasamu la mdoli.
Ni kweli, hata hivyo ile eneo ni salama zaidi. Nikiwa hapa huwa na feel kuwa comfortable.
But usikate tamaa. Kumbuka ahadi yetu ya kufunga ndoa, Pablo. Kwangu ni ndoto ambayo
Bella, tutafungaje ndoa aliyakuwa natafuta kiasi hichi?
Pablo, ndoa ni makubaliano baina ya mume na mke, si lazima kuwa na watu wengi, so tunaweza tukafunga tu wenyewe.
Oh, basi sawa, tufunge sasa hivi.
Sawa.
Okay, ila ngoja kwanza.
Ni mchezo wa karata. Albastini yetu Albastini.
Yaani yule hata akifa atakwenda kusimulia huko marehemu wenzie kuwa huko duniani kuna mtu anaitwa Kasongo, ni moto wa kuotea mbali.
Ai, unavyoongea hivyo kama muogopi vile.
Wewe unafikiri mimi namshinda yule? Ule mwili wake usikutishe, ni mwili wa sambusa tu ule. Yaani hata wewe unaweza ukampiga.
Ah, umuogope?
Simuogopi hata kidogo. Na hata kama ningekuwepo hapo sasa hivi, ningekuonesha ninavyompiga kama mtoto mdogo.
Ah, kama kweli umuogopi, yupo nyuma yako, mpige tu.
Sio unafikiria mimi namuogopa hata akija? Simuogopi. Wewe vipi? Wewe mtoto mzuri, acha uoga, mtoto mrembo wewe. Muli, kwa nini hujaniambia mapema jamani?
Ni mchezo wa karata. Albastini yetu Albastini.
Vera, umekubali kuwa mke wangu kwenye shida na raha, ziki na faraja?
Ndiyo, nimekubali. Pablo.
Yes.
Umekubali kuwa mume wangu katika shida na raha, ziki na faraja?
Of course, nimekubali. Vera, hatimaye umekuwa mke wangu.
Hatimaye umekuwa mume wangu.
Vera, ni saa 10:30.
Time is now.
Vera. Vera.
Albastini ni mchezo wa karata.
Hapana KP, hii hali ni mbaya sana, inabidi tuende hospitali.
Possibility ya mimi kupona ni ndogo sana Nora, ndogo mno.
Usiseme hivyo KP, wewe twende itajulikana huko huko.
Mimi siponi Nora, ila jambo zuri na kufurahisha ni kwamba naondoka nikiwa na uhakika kwamba ushindi uko mikononi mwako.
Ushindi gani KP? Na wakati dokumenti hazipo tena mikononi mwangu. Mwenye nazo ndio huyo kashakuwa chizi na sijui hata atakuwa ameziweka wapi.
Kuhusiana na document, zipo kwenye mikono salama.
Wewe umejuaje KP?
Yule jamaa aliyosimama hapa sio mtu mbaya kama jinsi ambavyo sisi tulikuwa tukidhania, isipokuwa alikuwa anashirikiana na mtu mbaya ili kukusanya data na kukamilisha ushahidi.
Kweli?
Ya, nimefanya makosa kumpiga risasi kwa sababu alikuwa na antidote ambayo ingenisaidia mimi kupona, na ilikuwa tuende akanipatie hiyo antidote ili nipone.
Oh, Mungu wangu, sisi hatukujua yote hayo. Oh.
Usijali Nora, inaonekana zile risasi hazikumuingia.
Sasa tunafanyaje KP na tumempiga risasi?
Watu kama wale mara nyingi huwaga wanakuwa wamevaa bulletproof, na ndio maana hata hakutoka na damu.
Ai, nisamehe jamani, nisamehe, sirudii tena, nisamehe jamani.
Tulia hapa.
Ah, nikajua ni yule bouncer.
Kasongo, wewe ulisema muogope lakini.
Jamani Muli, yule jamani muuaji. Imagine amenipiga na nyundo.
Kasongo, lile sio nyundo, lile ni banzi aka kofi.
Basi kama ni kofi, itakuwa amefunga kipande cha jiwe kwenye mkono wake. Maana nahisi meno yangu mawili ya huku kama yamelegea.
Usinichekeshe bwana, pole.
Asante.
Siku nyingine utaacha kucheza na walokuzidi umri.
E bwana, mambo vipi? Leo tuna habari njema kutoka kwa Chris Bando mzee wa Bei Kitonga.
Kama unajua unatumia line ya Halotel, mtafute bwana kuunganisha GB za kutosha kwa bei nafuu mno.
Just imagine, GB 15 unazipata kwa shilingi 13,000 tu, na sio hivyo, kuna vifurushi vingi vya bei nzuri na nafuu zaidi ya hivyo. Sasa namna ya kumpata Chris Bando mzee wa Bei Kitonga, mtafute kwenye mawasiliano,
Mtafute kwa namba 0615 75 43 03
au 0785 73 63 61
au 0717 04 80 48.
Wewe kuna namba yake nyingine ambayo ni 0766 58 65 27. Sisi kwa pamoja tunamwamini Chris Bando.
Usiwe na wasiwasi ukitaka kufanya naye kazi, unamtumia pesa then anakuunganisha bando kwa uhakika kabisa yani.
Chris Bando, Bei Kitonga.
Albastini ni mchezo wa karata ambayo itatawala, ndiyo itabeba ushindi wa siku zote. Siku hizi kwetu hakuna amani, mali imekuwa chanzo cha shida, ahadi zote tumevunja. KP, il cherchait la paix, mais il est la source des problèmes.
Simpigi. Mwache, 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 mwache. Mwache.
Il veut tuer KP à cause de la richesse de sa famille.
Mwache mtoto alale bana. Unampigia mtoto makelele, mwache mtoto alale.
Oh.
Wewe. Unapeleka wapi? Kwetu ni pale. Sipendi ukorofi.
We mpuuzi, hata kama unajifanya chizi, ila nataka uniambie dokumenti ziko wapi? Nisikilize wewe mweu, unajua kabisa jinsi ambavyo nimepambana kwa udi na uvumba kuzipata hizo dokumenti, alafu mwisho wa siku unazipoteza na kujifanya chizi. Sasa leo ndio nitakuonyesha kwamba mimi ni chizi, ila tu si majalalani kama wewe. Dokumenti ziko wapi? Ziko wapi dokumenti? Sikiliza wewe, huwezi kuwa chizi kirahisi namna hiyo bila kusema dokumenti za ofisi ziko wapi. Unatakiwa utambue kwamba hata mimi nazihitaji hizo dokumenti.
Albastini ni mchezo wa karata
Dokumenti ziko wapi? Dokumenti ziko wapi?
ambayo itatawala, ndiyo itabeba ushindi wa siku zote. Siku hizi kwetu hakuna amani, mali imekuwa chanzo cha shida, ahadi zote tumevunja.
Nisamehe KP, Mimi sikujua.
Haupaswi kulia Nora, bali natakiwa ushangilie ushindi.
Namba ngeni.
Okay.
Hello KP. I hope uko sawa. Usiwaze kuhusiana na hali yangu, kwa sababu nilivaa bulletproof, hivyo risasi hazikuingia katika mwili wangu.
Nafurahi kusikia hivyo.
Mimi nasikitika kwamba sitaweza kuokoa maisha yako tena, ila naweza kukusaidia kupatikana kwa dokumenti zako na ushahidi wote.
Sawa, hata hivyo pia ni ushindi.
Sawa, mtume Nora aje nimpe mikakati, nimkabidhi kwa mwanasheria ambaye ataweza kumsaidia pia na kutumia location nipo wapi.
Sawa, usijali, atakuja. Finally.
Nisikilize Kisai, adhabu ya kupoteza dokumenti pamoja na madhambi yako yote ambayo umeyafanya, haustahili kuwa chizi na kuendelea kula bata kwa majalalani. Adhabu inayokustahili wewe ni kifo.
Albastini ni mchezo wa karata. Albastini yetu, Albastini, Albastini.
Umenipotezea muda sana Kisai. Kutwa mimi nahangaika kuzisaka hizo dokumenti, alafu mwisho wa siku unakuja kuzipoteza tu kidhembe. Yani haustahili kuishi Kisai, mpuuzi mkubwa wewe. Nora.
Zebu, nimefanikiwa kujua mahali dokumenti zilipo na vielelezo vingine. Ndio niko najiandaa hapa, kama vipi twende wote.
Okay, nisubiri nakuja.
Albastini ni mchezo wa karata. Albastini yetu, Albastini.
Vela. Vela, nini kinaendelea?
Kama unavyoona.
Ah, Vela mke wangu nifungulie bwana tunduki.
Ni Ufungulie tuende wapi?
Vera, tudoki bwana tukajifiche.
Sehemu pekee ambayo wewe unastahili kuwa ni jela.
Jela? Wewe ni nani?
Naitwa Genius Vera GV.
What? Wewe ndio GV?
Naam, uko sahihi.
Albastini ni mchezo wa karata ambayo itatawala, ndiyo itabeba ushindi wa siku zote. Siku hizi kwetu hakuna amani, mali imekuwa chanzo cha shida, ahadi zote tumevunja. KP, il cherchait la paix, mais Nakisai, il est la source des problèmes. Il veut tuer KP à cause de la richesse de sa famille. Oh, oh, la vérité se cache, ukweli umejificha. Mon amour m'abandonné sans savoir c'est quoi les problèmes. Oh, oh. Albastini ni mchezo wa karata. Albastini yetu, Albastini, Albastini ni mashindano.